Shuhudia hii. Tumekaribia hapa, ni helikopta atapakizwa humo ya jeshi hiyo, Tanzania Air Force JW 9805 na ikiwa na ngao ile ya jeshi. Vani hiyo sasa imesogea hapo, taratibu nyingine zitafuata hapa, lakini hiki kifaru nacho kipo kwa karibu kabisa. Pikipiki kwa mbali zimesogea, kifaru kingine cha pili hiyo kipita sasa, vinasogea mbali kidogo, vinakwenda mbali kidogo kuacha vani hiyo maalum kabisa kwa ajili ya taratibu nyingine kufuatwa hapa. Tumefika salama katika uwanja wa ndege wa Julius Nyerere, alhamdulillah tumefika salama. Tuiombee safari hii nayo ifike salama huko Zanzibar. Waendelee na shughuli hizi za kutupatia matangazo hapa. Shughuli hii ni ya kijeshi tu hapa, na serikali ukifuatilia kwa makini kabisa, licha kuacha kwenye taasisi hii ifanye yake, lakini yafuatilia kwa makini kabisa. Bila shaka Shamimu Mlacha mmeshuhudia hii na mnayo maneno ya kuchagiza chagiza hapa, lakini naona wakisogea, nilijua itakuwa muda kidogo, lakini naona wakisogea kwa ajili ya kushusha hiyo jeneza hilo. Hapa tunaita jeneza hilo, kama lilivyoingizwa msikitini na kusomewa, kusaliwa mwili ule, basi hapa nalo litashushwa na kuingizwa katika ndege hiyo maalum, wale helikopta hiyo. Na picha tunaomba radhi kidogo jua kutokana na hali ilivyo, lakini bila shaka utaona kwa sababu jua linatupiga hapa, lakini vijana hao wapiga picha wakisema tutapambana hivyo hivyo, nasi ni wanajeshi. Shafika eneo hili lazima uwe mwanajeshi hapa. Ufuate hiyo picha hilo ya Ali Hassan Mwinyi ikiwa kwenye shada lile la maua, na wengi wakiposti picha. Ana picha nyingi sana, nayo ni mojawapo ambayo nimeiona kwenye status, kwenye magrupu huko ya mitandao ya kijamii, kama kwenye mitandao ya kijamii akaunti mbalimbali za watu mbalimbali wameguswa, wasanii wameguswa, tukishuhudia wengine kabisa wakiwa na utamaduni wakitoa nyimbo zile za maombolezo, wanamichezo wameguswa, watu maarufu wameguswa, na wengine ambao wametangulia huko Zanzibar kuhakikisha kwamba wanaaga mwili huu. Saluti hizo ndio kiheshima kabisa. Tutaona tukio hilo hapo na baadaye mwili utapakizwa huo kwenye
Wacha kwenye taasisi hii ifanye yake, lakini yafuatilia kwa makini kabisa. Bila shaka Shamimu Mlacha mmeshuhudia hii na mnayo maneno ya kuchagiza chagiza hapa, lakini naona wakisogea, nilijua itakuwa muda kidogo, lakini naona wakisogea kwa ajili ya kushusha hiyo jeneza hilo. Hapa tunaita jeneza hilo, kama lilivyoingizwa msikitini na kusomewa, kusaliwa mwili ule, basi hapa nalo litashushwa na kuingizwa katika ndege hiyo maalum, wale helikopta hiyo. Na picha tunaomba radhi kidogo jua kutokana na hali ilivyo, lakini bila shaka utaona kwa sababu jua linatupiga hapa, lakini vijana hawa wapiga picha wakisema tutapambana hivyo hivyo, nasi ni wanajeshi. Shafika eneo hili lazima uwe mwanajeshi hapa. Ufuate hiyo picha hilo ya Ali Hassan Mwinyi ikiwa kwenye shada lile la maua, na wengi wakiposti picha. Ana picha nyingi sana, nayo ni mojawapo ambayo nimeiona kwenye status, kwenye magrupu huko ya mitandao ya kijamii, kama kwenye mitandao ya kijamii akaunti mbalimbali za watu mbalimbali wameguswa, wasanii wameguswa, tukishuhudia wengine kabisa wakiwa na utamaduni wakitoa nyimbo zile za maombolezo, wanamichezo wameguswa, watu maarufu wameguswa, na wengine ambao wametangulia huko Zanzibar kuhakikisha kwamba wanaaga mwili huu. Saluti hizo ndio kiheshima kabisa. Tutaona tukio hilo hapo na baadaye mwili utapakizwa huo kwenye ndege hiyo maalum kwa ajili ya kusafirishwa kuelekea huko Zanzibar. Hata pale bandarini naambiwa leo shughuli za bandari zilikuwa ni nyingi sana. Mawasafirishaji hao, maafisa wasafirishaji pale kina Ahmedi, bwana Ahmedi nao walisema leo shughuli zilikuwa ni kubwa kabisa, ni nyingi kweli kweli. Mwili ukishushwa taratibu kabisa, mwili ukishushwa taratibu kabisa na kuingizwa pale kwenye helikopta hiyo. Tutashuhudia yote hayo kisha kwamba picha hiyo inapatikana vizuri, picha hiyo kwamba inapatikana vizuri. Ndio sasa ukishushwa hapo kwa taratibu kabisa, kwa taratibu kabisa kwa ajili ya kupakizwa kwenye helikopta hiyo, na saluti hizo, salamu za mwisho, salamu za mwisho kwa amiri jeshi kuu huyu. Taasisi zake zilikuwepo hapa, aliongoza taasisi hiyo yeah. Tukiambiwa kwamba inatosha hapa. Basi kwa taratibu na tukipewa ishara kwamba hapa inatosha, ndivyo safari ilivyoanzia kutoka Mikocheni nyumbani kwa hayati Mwinyi na kisha kupita katika maeneo mbalimbali na kuingizwa katika msikiti wa BAKWATA pale kusaliwa na baadaye kuelekea katika uwanja wa Uhuru ambapo tulishuhudia viongozi wakuu kabisa wa kitaifa, makamu wa rais akimwakilisha rais na viongozi wa taasisi mbalimbali wakiaga pamoja na wananchi kuzunguka ili waweze kupata nafasi na baadaye safari ya kutoka uwanja wa Uhuru kuja katika uwanja huu wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere Terminal 1, na kama ulivyoshuhudia hapo umeingizwa katika ndege hiyo maalum. Kwa sasa tumeambiwa inatosha, nasi basi Shamimu Mlacha ni kurudishe hapo, ila tutakuonyesha picha hiyo ikiwa inapaa helikopta hiyo maalum. Mimi ni Halid Gangana, ikiwa na kina Silvanus Mauki, Saidi dereva hao na wengineo, kuhakikisha kwamba msafara huu unafika salama. Saluti hiyo ya mwisho, na hapa ndiyo nahitimisha mimi kwako Shamimu Mlacha kuendelea na matangazo haya.
Naam, mtazamaji wa shirika la utangazaji Zanzibar, tumetoka eneo la Mikocheni tukaelekea katika msikiti mkuu wa BAKWATA, lakini baadaye tukaelekea na mwili katika uwanja wa Uhuru, na tulipofika katika uwanja wa Uhuru lengo ni mambo mawili. Jambo la kwanza ni salamu za rambirambi kutoka kwa viongozi mbalimbali ambao wamehudhuria, na pale walipata nafasi viongozi mbalimbali waliohudhuria. Alianza mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila, kadhalika viongozi wengine wakafuatia, lakini pia ni mchanganyiko kutoka kwa viongozi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kadhalika viongozi wa Zanzibar. Lakini mgeni rasmi katika shughuli ya utoaji wa salamu za rambirambi za viongozi alikuwa ni makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Isdor Mpango, ambaye alimwakilisha Rais Samia katika zoezi hilo. Lakini baada ya hapo mwili wa marehemu ukaondoshwa katika eneo la uwanja wa Uhuru, na kabla ya kuondoshwa ulizungushwa. Lengo ni kupata nafasi wageni mbalimbali waliohudhuria katika uwanja ule, lakini wananchi walioshiriki katika zoezi lile kutoa salamu zao za heshima, na baada ya hapo mwili ukaelekea uwanja wa ndege kwa ajili ya utaratibu mwingine wa mwili huo kusafirishwa na kuletwa hapa Zanzibar. Kama unavyoshuhudia, helikopta hiyo ndiyo itakayobeba mwili wa marehemu na kuleta hapa Zanzibar kwa ajili ya shughuli nyingine zinazofuatia kama ratiba ilivyotuongoza. Lakini Umenufaika, na bila shaka ZBC tulikuwa nawe mwanzo hadi kufikia hivi sasa kwa ushirikiano wa wenzetu mbalimbali akiwemo Makame, huyu ni mpiga picha wetu, lakini Abubakar Kisandu yeye alikuwa moja kwa moja nasi eneo la Mikocheni kutujuza kinachoendelea pale, lakini alifanya mahojiano na watu mbalimbali, viongozi mbalimbali, watoto wa marehemu na sabu pia marehemu iliyofika pale. Lakini Amina Juma naye tulishirikiana naye hapa katika kukudahizia yale ya msingi kwenye safari hii, na bila shaka tulimsikia vyema, ni kutoka huko Dar es Salaam. Na mimi ni Ali Kinasa, bila ya kujisahau, na zoezi hilo tunalolishuhudia ni helikopta kufanya maandalizi kwa ajili ya kuleta mwili wa marehemu hapa Zanzibar. Nikutakie kila la kheri na nikwambie asante.
Imetupa sisi fundisho au funzo zuri. Na hata ukiangalia yeye mwenyewe binafsi kwenye familia yake alipozaliwa kulikuwa na watoto kama wanne, nadhani yeye alikuwa ni watano na wa kiume pekee. Kwa hiyo ikawa ni faraja. Kwa faraja ile yake yeye mwenyewe imefanyika kwa watu wengine pia. Kila mtu ambaye amewahi kuishi naye amemfurahia. Kuna mtu alikuwa anasema, ilikuwa ni utani, alikuwa anasema kwamba yeye kipindi cha enzi za mzee wa Ruksa alikuwa anaokota hela hata njiani. Kwa mambo alikuwa mazuri kidogo. Siku hizi ni ngumu kidogo. Kwa hiyo kwa namna fulani tunaona kuna mengi sana ya kujifunza na kuna mengi ya kuyafanyia kazi. Lakini kwa upande mwingine sasa tukizungumzia tukisogea kidogo kwenye hili swali ambalo umeniuliza, tukizungumzia upande mwingine, msiba pia wakati mwingine pia ni fursa ya kuweza kukumbuka sisi tuliobaki kwamba tunatakiwa tufanye nini, tuishiishije, pengine kuna visasi, tusameane.
Kwa maana hiyo nataka kusema msiba ni funzo.
Ni funzo vile vile, lakini pia vile vile ni fursa. Kwa mfano kuna watu wengine ambao baada ya msiba huu wanaweza kupata pengine nafasi ya kutunga nyimbo. Wapo wasanii ambao wanaonyesha nyimbo zao zinaonekana. Ni fursa kwa watu wengine, lakini pia ni majonzi kwa upande wa pili. Umeona? Lakini pia ni funzo kama ulivyosema, tunakumbushwa pia sisi kuweza kufanya ibada, kufanya matendo mema, lakini pia kuweza kuwatia wenzetu moyo ambao wanauhitaji. Nadhani ameyafanya mengi sana kwenye maisha yake. Na ndio maana mpaka leo tunasema vizuri jina lake na tunaendelea kumwenzi na kumwenzi na tutamuenzi.
Na nafasi ya mazoezi katika mtindo mzima wa maisha, lakini pia kuwa imara, pengine kusogeza umri wa kuishi. Nanyi wana saikolojia mmekuwa mkishauri watu kufanya mazoezi Upi umuhimu wa kufanya mazoezi pengine kwa afya, lakini pia kujiweka mbali na maradhi ama hiyo kuongeza umri?
sana sana. Mazoezi yana faida nyingi sana kibiolojia na kisaikolojia. Kibiolojia mazoezi yanakusaidia kuweza kupunguza maradhi. Maradhi ambayo ni ya kujitafutia. Ukiwa unafanya kazi umekaa tu muda wote, unaweza ukashangaa unapata uzito, unakuwa overweight, lakini ukifanya mazoezi unapungua, na kadri uzito wako unavyokuwa wa wastani ndivyo ambavyo unavyokuwa.